John Lonyangapuo amesema huenda jengo jipya la bunge la kaunti hiyo lenye thamani ya shilingi milioni 400 likabomolewa kwa sababu limejengwa katika ardhi inayopasa kuwa barabara. Hii ni katika juhudi zinazoendelea za kuhakikisha kuwa majengo yaliyoko kando ya mito na kwenye maeneo ya barabara au sehemu za umma yanabomolewa. Collins Shitiabai anaarifu zaidi.
Ni jengo la kisasa la bunge la kaunti ya Pokot Magharibi. Ni jipya tena ambalo linatarajiwa kutumiwa katika vikao vya kipindi hiki cha bunge.
In order to make farming more lucrative again.
Lakini huenda waheshimiwa wasipate fursa ya kulitumia. Na sababu yenyewe?
County Assembly ni wajeuri wengine walienda kuweka nyumba yao kubwa kwa road reserve. Hiyo nyumba ya milioni 470.
Akizungumza mjini Kapenguria, Gavana Lonyangapuo anasema ni jambo la kutamausha kwa majengo ya bunge kujengwa katika ardhi ya upanuzi wa barabara. Swala ibuka likiwa ni nani aliyeidhinisha ujenzi huo.
Sasa mimi naangalia hii nyumba, wale wanatunga sheria ndio wanajenga kwa lazima. Sasa wewe mtungaji ya sheria unavunja sheria, itakuwaje? Haya.
Aidha, gavana huyo pia ametoa makataa kwa wale ambao wanamiliki ardhi ya umma kuondoka kabla ya shughuli za bomoa bomoa kung'oa nanga wiki ijayo.
Na wakati uliandikwa kazi 1980s na 90, shamba ilikuwa inauzwa 10,000. Saa hii ni milioni 1. Sauri yako wewe ulikuwa unalala wapi wakati wa shamba ilikuwa chini? Sasa ndio unakuja kuangukia hii yetu kama inzi.
Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Kutoka